Know the disabled of Tanzania, they are being brought on our streets to beg, and we give them our money. That is where the friendship starts. We feed Tanzanians, they don't feed us. If they cannot keep that friendship, ukarimu, no, we will not be friendly, guys. We will not be friendly. Huyo mama angenyamaza tu na angeacha tu au leaders wetu waingie country yao wafanye mambo yao, na next time awapatie marufuku, awaandikie barua in a nice decent way, aseme mimi sitaki wa Kenya, na Ruto afunge anything going to Tanzania, afunge. See, you Tanzanians don't want us. I hope politicians are here. We are 1,900 people. Hii mambo, if Ruto just let it sleep like nothing happened. President Ruto, I'm talking to you. We are demanding respect from Tanzanians. Sisi ndio tuko. And without us, there is no Tanzania. East Africa, Kenya is number one, whether we are bullshit or not. Whether they get, we are the only nation speaking English, upright English. Yes, British. Which Tanzanians speak? Diamond struggled for years to form a sentence. For I don't know if he speaks English now. I have no idea. But he struggled for years to learn English. Mtu aongee English anawezaje kutu downgrade hivyo? Tutacharaza. Huyo president wao anaitwaje? President Maimuna. Ati Suluhu anasuluhisha nini? Suluhu ana Suluhu, Suluhu ana Suluhu. Kuna mtu anaitwa Suluhu. Guys, mimi nasema ukweli, mnichukue mnicharaze jioni. Kenyans, you cannot oversee us. You cannot pass us by the roadside na uongee vijinga vile huyo mama aliongea. Ati we don't need them. Washaribu kwao. Washaribu kwao na kwetu ndio wanapita. And by the way, we have Tanzanian refugees in Kenya. Not the other way round. Mimi sijaona Mkenya anaenda kuchukua asylum Tanzania. I've never seen. It is the other way round.
Mama Suluhu, Mama Suluhu, President wa Tanzania. Ninajua mama umetii, umetii. Thank you for apologizing. Umetii. Siku ingine usijaribu kucheza na Wakenya. Wakenya wameenda online. Ile pressure Wakenya mmepatia huyu Mama Suluhu. Enyewe wamekuja kugundua kwa nini mlienda parliament mpaka mkakula mchele. Mkapita katikati ya mabunduki AK-47, G3, mkafika parliament mkakula mchele. Hiyo ndio kitu Suluhu amekuja kuconfirm, kumbe Wakenya si mchezo. Ile mbio mmepeleka huyu mama kuhusu to protect Boniface Mwangi, to protect Martha Karua, to protect former Justice Willy Mutunga. Enyewe Africa, Kenya should be headquarters of Africa. That unity. Unajua ile kitu ime happen hapa na hapa, Wakenya ndio nawachanuanga. Those guys in power, those people in power in form of leaders, they call themselves leaders wetu. They disowned the people. They supported Madam Suluhu, huyo president. Eti funga hao wahalifu. I can quote one person, Gerald Gay, saying, funga hao watu, wakaa huko. Some people voted for you. You stand to defend. You are the majority leader in the Senate. Yet you can talk in the national television, you speak in the big, actually in the Senate, saying it, funga hao watu.
Aibu, shame on you Cherargei. Shame on you. Eti unakuja unaenda kucampaign eti Wakenya wafungwe Tanzania, eh? When people are fighting for justice. Unajua Martha Karua is an international lawyer, for your information. Alafu Martha Karua anakuwa detained airport. Alafu anakuwa deported. Alafu anaanza kusema tufunga hao watu. Eti wewe ndiye kiongozi. Watu wa Nandi ni viongozi mlikosa mkaenda kuchagua Cherargei. Watu wa Nandi. Eti viongozi wanasimama hapa, lakini chenye imenifurahisha sana wa Kenya, your unity. Unity yenyu, hata huyu mama ameshtuka. He, amekuja kugundua kumbe nyinyi ndio wale mlienda parliament pale mkakula mchele. Alielewa maandamano na hata mlikuwa karibu ku close, actually kufungua border. Muingie Tanzania na mjiwekee rais wenyu kule. Ndio you combine Tanzania and Kenya to be one country so that you decide who is supposed to lead you. Lakini Mama Suluhu ametii. Kazi nzuri, kongole wa Kenya. That is the spirit. We will not allow a few people in the name of leaders in our country. Remember Musalia Mudavadi, the CSC, actually the chief cabinet secretary, disowning his people, his Kenyans, to praise Tanzania in expense of your people. Musalia. Sasa kama mtu kama wewe, kama Musalia, at your position you can speak such. You can't defend Kenya. And you are third, actually fourth in command. Because after William Ruto, Kindiki, then the speaker, then the chief cabinet secretary, you are here. Yet you can utter those words, such a kind of words. Ni aibu, aibu kubwa sana. In any case, Sinatembea wenyu hapo amesukumiwa makesi za uongo zingine za porojo. Na wenyinyi mmenyamaza, na nyinyi mmoja ni speaker na wewe ni chief cabinet secretary. You are just defending lawyer. Which lawyers when your people are suffering? Hiyo kitu imenikasirika, nimekasirika nayo.
Tanzania ni sisi mmetufanyia hivyo, mmetuchukulia Boniface Mwangi mkatuwekea kwa pikipiki nduthi kutoka huko mali ametoka mpaka yani mwezi lipa air ticket arudishwe na ndege, mnakuja kumtupa Ukunda, eh? Amko serious, amko serious. Mnajua hiyo ni national treasure. What is wrong with you guys? You will hear from us. Mutasikia kutoka kwetu hivi karibuni. Unatutesea Boniface Mwangi. Unajua huyo ni national treasure. Look at these guys. Nimejam na nyinyi tu sana.
Suruali Hassan amefukuza Martha Karua kwao na bado ameshika wengine huko kwao huko Tanzania. Suruali Hassan. Unajua sisi wa Kenya tunafungaga mpaka kanisa za mashetani. Tunafunga mpaka kanisa za mashetani. Lucifer anafungiwa mpaka kanisa kwetu. Kwetu hatujuagi kama uko na pesa ama huna pesa. Kwetu mpaka Lucifer tunamfungia kanisa. Lucifer haezi atasema anything. Wewe ni nani? Wewe ni nani mama Suruiri, Suruari, Suruaimani, Suruhu, mama Suruhu, Suruari. Wewe ni nani?
Kenya being the capital city of Africa, it is our role to ensure that all countries have peace. And that is why some of our activists came to your country.
God have mercy
But because Tanzanians have decided to be so stubborn, we Kenyans will hack your Twitter account and turn it from Swahili to English. I therefore command our online defense forces to start working on this with immediate effect. Thank you.
Alo Magufuli.
Habari bwana. Uko mbinguni ama uko jehanamu Magufuli? Bwana, unajua mimi nilikuwa nataka nikuulize Magufuli, sasa wewe umeenda mbinguni bwana na umewacha maneno huku nyuma. Sasa hii tulikuwa nakaa na amani sisi wa Kenya na wa Tanzania, lakini sasa hii kitumbua ameingia mchanga bwana. Hata mimi nilikuwa napanga kukuja kuoa Tanzania bwana. Na mimi nauliza huko mbinguni unavaanga miwani kama wenye ulikuwa unavaa hapa duniani? Oh, uvai miwani. Asante sana Magufuli bwana. Bure kabisa.
Unajua ilibaki kidogo tuteremke huko, nikasikia hata hawana parliament, wako na kitu inaitwa Ikulu, na hiyo Ikulu inalindwa na Masai. Sasa Ikulu jamani, Ikulu ni kitu ya kukataza mtu kukuja kuona, kukuja kuingia tu kwa Ikulu.
Mama yangu, game over.
Na hata nikasikia hiyo Ikulu hata wapiki.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Sasa hata tukienda huko tukaivunja tuingie, hatutakula. Unaona ile yetu at least tulivunja tukapata biriani, tukapata matoke, tukapata vitu mingi. Lakini sasa hiyo yao tutapata tu buibui, vitu ati katiba sasa yao imeandika na Kiswahili jamani. Ati lengo la chapter, ai bwana, hatuendi.
Kwa hivi vita inaendelea hapo online ya Kenya na Tanzania, najua kuna mtu ataamua mshindi ni nani, si ndio? Mi upande wangu bana, mi naona Mkenya ameshinda walai. Lakini surely unaanza je compare Kenya na vitu za dunia bana? Mi mwenyewe ni Mkenya lakini nimeogopa Kenya already bana. Nakwambia zile macomebacks wa Kenya wako nazo walai. Mmefinya bana Samia Suluhu hadi najua sasa penye yako ni kulia nalia tu bana, ko karibu hadi kufaint walai jo. Wamejua tuliguzanga kumbe pabaya bana. Kwanza hapo place mnamwambia anaringa na amekalia kiti ya marehemu na kuita wa Innocent Spirit divine na mashetani bana, hiyo mmemaliza kabisa. Hiyo haina comeback bana, hapo mmewafinya hadi hawapumui walai jo. Lakini nyinyi wa Kenya walai. We! Hawa majamaa bana wanaombolezwa akilia bana, anasema mhurumie president wao bana. Yaani mmewafinya kabisa, hata macomebacks zao haziwezi walai. Enyewe Tanzania bado ni wadogo kwa Kenya bana. Hadi imebidi Ruto mwenyewe asimame aongee bana, aseme anasimama na Wakenya. Obviously bana, kwani angesimama na nani mwingine? Juu angejua tu kama angesimama na ile side ingine kungenuka manze walai jo. Ruto anaambia Samia Suluhu, Kenya is going to be a great nation. Yes bana, Kenya is always a great nation manze. Lakini mi kuna kitu wa Kenya mnanibamba nayo bana jo walai. Ina imebidi niseme tu bana, majamaa mnapendana design nyingine hapo ngori bana. Ndio nimegundua yenyewe mtu akiguza Mkenya mmoja tu hivi walai, Wakenya wote bana, wote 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 bana wanasimama na mtu wao manzee. Na venye watu wanasema ngati tuko na ukabila, ukabila gani walai jo? Ile kupendana bana, mnapendana walai. Walai wa Kenya mko na unity design nyingine ngori bana.
After kuongopa Mungu, Ongopa wa Kenya. Tuongope sisi. Nakwambia Idi Mama kutoka atushambulie. Idi Mama ni ule rais wa Tanzania. Suluhu. Wallahi huyo mama anakapitia. Huyo mama anakapitia. Ati sasa mumeenda mkashare namba yake ya simu. Zile simu anapokea saa hii. We? Nimejaribu kuitafuta nikaikosa. Hebu mnitumie, hata mimi nataka kumwambia kakitu. Nataka kumuomba date.